Kwa nini mimi sehemu ya 4. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Mimi. Anayetuelezea kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Amina. Ni mambo mengi ambayo amepitia katika safari ya maisha yake. Kuna kitu ambacho anataka ujifunze kupitia simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mama yake Amina tayari ameshaanza kuona dalili za mwili wa mtoto wake kubadilika. Yaani alimuona Amina ni kana kwamba kifua kimekuwa kikubwa sana. Na ndipo mama yake Amina alipomwita Amina na kumuuliza. Alitaka kujua kwamba Amina ni mjamzito au ipoje. Lakini majibu ambayo yalimstaajabisha mamake Amina ni baada ya Amina kusema kwamba yeye si mjamzito bali ni mama na mtoto yupo kwa babake. Majibu hayo yalimtisha sana mamake. Ndipo mamake Amina alipoanza kuamini kwamba mtoto wake amechanganyikiwa. Basi mama Amina akamwambia Amina, akasema, Amina usinitanie. Huenda ni kweli ukawa ni mjamzito kwa sababu hicho kifua kimekuwa. Amina akamwambia mamake, akasema, siku zote mamangu huwa anakuambia kitu na huwa unielewi na hujawahi kuniamini hata siku moja. Yaani sina sababu ya kuanza kujieleza kwako kwa sababu hata nikijieleza hakuna kitu ambacho utanielewa. Labda siku nije nipotee mbele ya upeo wa macho yako ndipo utakapoamini kitu ambacho huwa nakwambia kila siku. Maneno yale yalimtisha sana mama Amina. Japo alionekana kutikisika, lakini hakutaka kuonekana dhaifu mbele ya mtoto wake. Basi mamake Amina akasema, we haya, endelea kuleta utani usiokuwa na faida. Eti mimi ni mama, sijui na mtoto, mtoto yuko kwa babake. Huyo mtoto ulimbeba katika tumbo gani? Na huyo mtoto umembebea wapi? Umempatia wapi? Basi Amina yeye akaendelea tu kumwangalia mamake pasipo kumpa jibu lolote. Basi Amina anaendelea kusema. Amina anasema, wakati mwingine maisha hayakuvunji kwa makelele, bali hukuvunja kwa utulivu. Pole pole unajikuta ukipoteza ladha ya mchana, ukipoteza imani na uhalisia, na kuanza kutamani mahali ambapo hakuna anayekuuliza maswali. Amina anasema, nilipofika hatua hiyo, sikuwa tena nakimbia ndoto, bali nilikuwa nikiukimbia mchana. Na mabadiliko haya mama yangu alianza kuyatambua, na wakati huu mama yangu alikuwa karibu zaidi na mimi. Basi nilikuwa napenda sana kulalala mchana, kwani nilikuwa nikilala tu mchana. Ndoto ya kwanza ninayoota najikuta nipo katika ulimwengu ule mwingine, nipo na familia yangu mimi pamoja na ule mwanaume. Na nilikuwa nachukia sana kuamshwa. Nilikuwa nachukia kwa sababu wakati mwingine kuna kazi ambazo nilikuwa sijazimaliza katika ulimwengu wa ndoto, huku katika ulimwengu wa kawaida wananiamsha. Wakati mwingine nilikuwa namfokea yoyote yule ambaye nitakutana naye mbele yangu. Basi siku moja mamangu, baada ya kuona na mabadiliko makubwa, aliniita kwa utaratibu kisha na kuanza kuniambia. Mamangu akaniambia, Amina, huenda kuna mengi ambayo nimekukosea mtoto wangu. Huenda kuna mambo makubwa ambayo nayapitia, lakini sikukupa nafasi ya kuweza kujieleza kwangu. Sikutaka kujua mambo gani ambayo yanakusibu. Sasa mamako nipo tayari. Nipo tayari kukusikiliza. Nipo tayari kwa chochote mtoto wangu. Naomba uniambie, ni kitu gani ambacho kinakusibu? Ni kitu gani ambacho huwa unakiota kinakutokea kweli? Niambie mtoto wangu, usinifiche. Je, zile ndoto bado zinaendelea au ziliacha? Ni kipi ambacho huwa unakiota? Ni kipi ambacho kikiota kinaonekana ni kweli na si ndoto? Niambie mamako, nipo kwa ajili yako. Amina anasema, kwa wakati huu nilimtazama tu mamangu usoni, lakini sikuona uso wa mtu niliyeweza kumwamini tena. Nilimuona mamangu ni yule mama ambaye angezidi kunikatisha tamaa, na wakati huu sikutaka mtu yoyote aingilie kati maisha yangu, kwani kwa sasa nilijikuta napenda zaidi maisha ya ndotoni kuliko maisha halisi. Yaani mama huyu ambaye alinifanya nijisikie kama matatizo yangu hayakuwa halali. Hofu ambayo ilinijaa kwa wakati ule, alisema huenda mimi nimepungukiwa na akili. Eti leo hii anataka kuniambia kwamba amebadilika, anataka kunisikiliza. Sikutaka kabisa kumwambia kitu mamangu. Ikabidi tu nimjibu mama, nikamwambia mama, mimi niko sawa. Nilimjibu mamangu kwa haraka kisha nikageuza macho yangu pembeni. Na kisha nikamwambia mama, mama, labda unaniona nimekuwa wa tofauti, labda ni uchovu tu. Si unajua mambo ni mengi. Amina anasema mamangu alinitazama kwa muda mrefu. Yaani kana kwamba Alikuwa anataka kuona kitu kilichojificha ndani yangu, lakini sikuthubutu kusema kitu chochote zaidi. Nilijua nikifungua tu mdomo wangu ningemwaga kila kitu, ningemwambia kuhusu ndoto, kuhusu mtoto, kuhusu maisha ambayo huwa anaota, na sikujua kama ningevumilia kukataliwa kwa mara nyingine tena, kwa sababu kwa sasa nilikuwa nataka tu maisha ndotoni. Basi mamangu baada ya kuona simuonyeshi ushirikiano akaamua kuondoka. Na mamangu tu alipoondoka nikawa najisemea kimoyomoyo, nikasema afadhali na muda uende haraka haraka. Yaani nikilala mchana muda wote wananisumbua na kuwa sina uhuru wa kukaa na familia yangu, bora tu ufike usiku. Yaani nilitamani usiku ufike haraka, nilitamani kufumba macho na kuondoka hapa. Na nilitamani ni kwa sababu kule katika ulimwengu wa ndoto sikuwa mgonjwa wala mchovu. Nilikuwa ni mama, nilikuwa mke, nilikuwa mtu aliyeeleweka, nilikuwa mtu ninaisikilizwa. Mama yangu aliendelea kuniuliza mara chache, lakini kila mara nilijibu kwa ufupi. Mara nyingi nilijifungia chumbani kwangu na nilijenga ukuta wa ukimya. Sikutaka tena msaada wake mama yangu wala ndugu zangu wala maneno ya mama yangu. Nilichotaka kwa kipindi hicho ni usingizi tu, kwa sababu kila nilipokaa macho nilihisi kana kwamba niko mahali ambapo sihitajiki, na kila nilipolala nilirudi mahali ambapo palinipokea bila maswali. Na hapo ndipo nilipogundua jambo moja kwamba Amina, mimi sikuwa na hamu tena kurekebisha maisha ya mchana. Nilikuwa na hamu ya kuyaacha, na ndani ya kimya changu niliendelea kujiandaa, sio kupona, bali kurudi kule ambako roho yangu ilikuwa tayari imeanza kuishi. Basi Amina anaendelea kueleza. Anasema maisha yangu yaliendelea kwa mtiririko wa ajabu, sio hapa duniani, bali kule kwenye ulimwengu wa ndotoni. Siku zikapita, usiku ukawa makazi yangu ya kudumu, na ndoto zikaacha kuwa ndoto. Mtoto wangu yule niliyemzaa ndotoni alikuwa huku nikimuona mbele ya macho yangu. Alipofikisha umri wa miaka 2, nilikuwa namjua kama mama halisi anavyomjua mtoto wake. Nilijua kicheko chake, nilijua anapolia anahitaji nini, nilijua namna ya kumbembeleza pindi anapoumwa na anapokuwa na hofu. Aliniita kwa sauti ile ile ya utoto isiyo na hatia, sauti iliyonifanya moyo wangu uyeyuke kila mara. Na yule mwanaume alikuwa bado pale, mume wangu wa ndotoni, tuliishi kama familia kamili. Lakini siku moja, bila onyo, bila dalili, maisha yale ya utulivu yakapata ufa. Usiku ule, baada ya kumbembeleza mtoto alale, niliketi pembeni ya kitanda nikimtazama mtoto wangu. Yule mwanaume alikuja, alikaa karibu yangu. Uso wake haukuwa na tabasamu la kawaida, kulikuwa na uzito ndani ya macho yake. Kisha akaniangalia na kuniambia, akasema, Amina. Alisema kwa sauti tulivu, lakini sauti yenye uzito. Nikaitika, nikasema be. Akasema, Amina, muda umefika. Nilihisi kuna kitu ambacho kikikaza ndani ya kifua changu. Nikasema, muda umefika? Muda gani? Na muda wa nini? Niliuliza maswali haya mfululizo, lakini niliuliza pia kwa wasiwasi. Mwanaume yule akanigeukia usoni, akaniangalia kwa makini, kana kwamba alikuwa anapima uwezo wangu wa kuvumilia maneno yake. Basi mwanaume yule akasema, nasema muda umefika, muda wa kuongeza mtoto wa pili. Tunahitaji kuongeza mtoto wa pili, Amina. Mtoto huyu tayari ameshakuwa. Amina anasema maneno hayo yalinigonga kama radi katika kichwa changu. Nikamwambia hapana. Nilinong'ona bila hata kufikiria. Nikasema hapana, siwezi. Mwanaume yule akakaa kimya kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti ile ile ya utulivu. Mwanaume yule akasema, hii ndio njia ya maisha yetu Amina. Hii ndio familia. Hatuwezi kuishi na mtoto mmoja. Amina anasema akili yangu ilianza kuchanganyikiwa, mwili wangu ulitetemeka, moyo wangu ukajaa hofu ambayo sikuwahi kuijua. Nilimwangalia mtoto wangu, nikamwangalia yeye, kisha nikajiona mimi mwenyewe. Yaani nilijiona kana kwamba nimegawanyika kati ya ulimwengu mbili. Nilijua uchungu niliopata baada ya kupata ule ujauzito wa kwanza, maumivu ya kujifungua, mabadiliko ya mwili wangu katika dunia halisi. Nilijua mateso ya kuamka mchana bila mtoto, bila mume, bila mtu wa kuniita mama. Nikamwambia yule mwanaume, hapana, siwezi tena. Yaani kwa sasa sidhani kama katika ulimwengu wangu wa kawaida kuna mtu ambaye atanielewa. Na mamangu tayari ameshaanza kuzigundua dalili kwamba katika mwili wangu kuna mabadiliko. Sasa kuna faida gani ya mimi kuwa mama katika ulimwengu wa ndoto wakati ulimwengu halisi sina mtoto? Na nawezaje kumchukua mtoto wangu kurudi naye katika ulimwengu wa kawaida? Mwanaume yule alinishika mkono wangu, haukunipa faraja safari hii. Mwanaume yule akasema, utazoea. Yaani utazoea kama ulivyoweza kuyazoea maisha haya. Inabidi tutafute mtoto wa pili. Amina anasema maneno ya yule mwanaume yaliniumiza zaidi ya kelele ya mtu yeyote yule. Nilihisi kama chaguo langu halikuwa langu tena. Nilihisi kama nilikuwa nimefungwa na maisha ambayo niliingia taratibu bila kujua yatakuwa mtego.
Usiku ule nililala, lakini usingizi haukuwa mtamu. Mchana uliponijia, akili yangu ilikuwa nzito sana. Nilianza kujiuliza kwa hofu isiyokuwa na jibu. Nikaanza kujiuliza, je, kama nikikataa kupata mtoto wa pili, nitampoteza mtoto wangu wa kwanza? Na je, kama nikikubali, ina maana hayo ndio atakuwa maisha yangu halisi? Na je, mpaka lini ndoto hizi zitaendelea kunitaka zaidi kuliko ulimwengu wa kweli? Ndani kabisa nafsi yangu nilihisi mstari mwembamba ukianza kukatika, mstari kati ya mapenzi na kulazimishwa, kati ya familia na kifungo, kati ya ndoto niliyopenda na gereza ambalo sikujua nilikuwa naingia. Amina anaendelea kueleza. Basi Amina anasema hali ile ilizidi kunitisha kuliko kitu chochote nilichowahi kupitia. Kwa mara ya kwanza sikuogopa tu ndoto, niliogopa hatima yangu. Nilianza kujiuliza maswali ambayo sikuwahi kudhani kama nitajiuliza maishani mwangu. Nikawa najiuliza, Amina, mimi nitawezaje kuishi maisha haya mawili? Je, kuna mpaka kati ya ulimwengu huu na ule wa ndotoni? Au nitaendelea kubaki njia panda katika maisha yangu yote? Usiku ulipofika, usiku ule nilikuwa nimekaa kimya. Nilimtazama mtoto wangu wa ndotoni akiwa amelala. Kicheko chake cha mchana kilikuwa bado kikinigonga masikioni mwangu. Nilihisi mapenzi ya kweli yasiyo ya ndoto, mapenzi ya mama, lakini pamoja na mapenzi hayo kulikuwa na hofu nzito iliyokuwa ikininyonga taratibu. Nilimgeukia yule mwanaume, nikamuuliza kwa sauti iliyotetemeka. Nikamwambia, maisha haya nitaishije? Na ipi hatima yangu? Nitakuwaje mama? Nitakuwaje mke? Na bado nikaishi kule nilikotoka? Mwanaume yule alinitazama kwa muda mrefu sana, na macho yake hayakuwa na hasira kama ambavyo nilitegemea, lakini hayakuwa na huruma pia. Kulikuwa na uhakika wa kutisha ndani yake. Mwanaume yule akasema, Amina, huwezi kuishi duniani na ndotoni kwa wakati mmoja. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu. Nikamwambia, kusema hivyo unamaanisha nini? Mwanaume yule akanisogelea karibu, kisha akasema kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa ni sauti nzito. Akasema, Amina, ili uishi hapa kikamilifu, uishi na familia yako, ni lazima uache ule ulimwengu mwingine. Amina anasema baada ya mwanaume huyo kuongea maneno hayo, moyo wangu ulijawa na hofu. Nikamwambia, niuache ulimwengu, niuache kivipi? Ndipo mwanaume yule akatamka maneno yaliyonifanya damu yangu igande. Mwanaume yule akasema, Amina, ni lazima ufe kwanza, hapo ndipo utaishi hapa milele. Amina anasema kwa sekunde kadhaa sikupumua. Maneno yale yalining'inia hewani kama hukumu. Hapakuwa na kelele, hapakuwa na upepo, hata mtoto alikuwa kimya. Nilirudi nyuma kwa hofu, nilitikisa kichwa, nikasema hapana, hapana, siwezi. Hilo si jambo la kawaida. Nilisema huku sauti yangu ikionekana ya mtu ambaye amekata tamaa. Nikamwambia hili ni kosa na haya si mapenzi. Mwanaume yule alinitazama bila kubadilika. Akasema, Amina, hii ndio njia pekee. Hapa ndipo familia yako ilipo. Angalia katika ulimwengu wako wa kawaida, hakuna mtu ambaye anakusikiliza. Kila mtu anakuona wewe ni kichaa. Si ni bora ukaja katika ulimwengu wetu, ulimwengu ambao unakusikiliza, ulimwengu ambao unakuwa huru kwa kila kitu. Mwanaume yule baada ya kusema maneno hayo, ndani ya nafsi yangu kulikuwa na hofu pamoja na machungu. Nilihisi kama nimefungwa kwenye mtego nilioupenda bila kujua kama ni mtego. Nilihisi kama ndoto ile niliyokimbilia kwa amani sasa ilikuwa ikinitaka kwa gharama ya uwepo wangu mimi mwenyewe. Basi nilipoamka asubuhi ile, nilikuwa natetemeka. Sikutamani tena kulala haraka. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu niliogopa usingizi, kwa sababu kwa sasa nilijua kwamba ulimwengu wa ndotoni haukuwa tu mahali pa kukimbilia, bali ulikuwa unadai uamuzi wangu. Na swali ambalo nilikuwa nikijiuliza kila siku lilikuwa ni swali moja tu. Je, kama nikichagua kuishi katika ulimwengu wa ndoto, je, ni kweli nitapoteza maisha halisi? Au nikichagua maisha halisi, ni kweli nitawapoteza wale niliowapenda ndotoni? Nifanyaje? Amina anasema bado nilikuwa na maswali mengi. Wakati naendelea kuwaza maswali hayo, mlango wa chumba changu ulifunguliwa. Alikuwa ni mama yangu, lakini mama yangu alinikuta nikiwa naendelea kuwa na hali ya hofu. Mama yangu akaniuliza, akasema, Amina, nini tena? Mbona kama unaonekana ni mtu ambaye umejawa na hofu? Nikamwambia mama, yote haya ni wewe umesababisha. Unanifanya mimi niwe na chaguzi mbili tofauti. Mamangu akasema, uwe na chaguzi mbili tofauti? Kwa nini? Nikamwambia mama, kipindi kile nilikuwa nakwambia kwamba kuna ndoto ambayo nimeota. Siku ile, siku ya sherehe ambayo niliota nafunga ndoa, asubuhi niliamka nilionekana kama ni mtu ambaye ni kweli nilikuwa kwenye sherehe, lakini bado hukuniamini. Niliota tena mimi nikiwa mjamzito, nilikwambia lakini bado hukuniamini. Na mara ya mwisho niliota kama ninajifungua, na maumivu ya kujifungua niliyahisi ukweli, lakini nilipokushirikisha mama yangu alinifokea.
Ulinitukana, ulinipa maneno makali ambayo sikupendezwa nayo, maneno ambayo yalinikatisha tamaa. Kiukweli maneno yale mama yalinifanya niweze kuchagua ulimwengu mwingine, ulimwengu wa ndotoni. Ndio maana kila wakati nilikuwa natamani kulala. Nilikuwa nikilala mama, naenda kukutana na familia yangu. Mama, katika ulimwengu wa ndoto kuna familia ambayo nimeanzisha. Mama, ulimwengu wa ndotoni, mimi ni mama, mimi ni mke wa mtu. Na kitu ambacho kinazidi kunitisha zaidi, mwanaume yule anahitaji mtoto wa pili na ameniambia kwamba anahitaji kuishi na mimi, tuishi pamoja. Mabadiliko ya mwili wangu ambayo unayoona wakati huu ni mabadiliko kwa sababu tayari mimi ni mama, kwani mtoto wangu ananihitaji sana, na mtoto wangu tayari amefikisha umri wa miaka 2. Na kingine kinachonitisha zaidi mamangu, mwanaume yule ananiambia eti niongeze mtoto wa pili, lakini ili niweze kuishi katika ulimwengu ule ni lazima nife kwanza. Mamangu akasema, unasemaje Amina? Nikamwambia ndio hivyo mama, natakiwa kufa. Lakini pia nikiangalia ulimwengu huu nawapenda, hata ulimwengu wa kawaida naupenda pia, kwa sababu kule ndiko anakonisikiliza zaidi. Na wewe mama umeonyesha una nia kunisaidia. Amina anasema baada ya kumwambia maneno haya mamangu, mama yangu alichanganyikiwa sana. Akasema, Amina, haiwezekani, haiwezekani. Kama kila unachokiota ni ukweli, basi wewe umeolewa, tena umeolewa na jini mahaba. Nikasema, unasemaje mama? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Mimi. Amina ameshaambiwa na mama yake kwamba ameolewa na jini mahaba, lakini mwanaume wa ndotoni amemwambia Amina kwamba wanatakiwa kuongeza mtoto wa pili, lakini pia Amina anatakiwa kutoka katika ulimwengu wa kawaida na kurudi katika ulimwengu wa ndotoni, na ili kukamilisha yote hayo Amina anatakiwa afe. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika mwendelezo wa simulizi hii? Ili kuyafahamu yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Kwa nini mimi?